Maandiko yanaanza kusema hivi, maandiko yanaanza kusema hivi, kuomba kwa mwenye haki kwafaa akiomba. Kwa kuna namna ya kuomba ambayo inazaa matunda. Ni Yakobo ngapi? 5. Mmeanza kurekodi? Sitaki ile mnaingilia katikati. Haya wapendwa, asante. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. So wanafunzi wa Yesu hawakusema Yesu tufundishe miujiza, maana Yesu alitembea juu ya maji, aliponya viwete, fumbua macho ambao waone, mpaka wafu aliwafufua. What a mighty man! Alikuwa mtu wa ajabu sana. Analiona jeneza, analigusa, mtu amekufa anafufuka. Lakini hawakusema hayo. Walichokisema, walisema katika Luka 11, Yesu utufundishe jinsi ya kuomba. Yesu utufundishe jinsi ya kuomba. Lambano uje hapa. Tutakuwa na sample ya maombi hapa. Chukua mic ulio unaitumia. Tutakuwa na sample ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakwaza nikivaa buti, na hii inanisaidia niwe na rukaruka kwenye maombi. Na wewe ukitafuta suruali na buti ni vizuri. Tusivae suti sasa hivi. Tuwe wenye mapambano. Wengine hey, nabii amevaa buti, sitasikiliza neno. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko vitani. Haleluya. Somo zuri sana. Mkiwa na vijana wanaomba hivi, mwe mnawajali. Mwe mnawajali kwa kuwaonya wasio wanaongea maneno ya ovyo, kwa kuwaonya. Kuwajali ni pamoja, sio tu kuwapa chakula. Kama Lambano akija kuazima fedha, wewe haumjali ukimpa. Tena ukimpa pasipo taarifa ya nabii haumjali. Mmoja alikuja akaniambia, kijana wako namdai simu. Nikaambia ana haki ya kukudhulumu. Ah, kwa nini baba? Nikaambia hukunishirikisha. Wakiwa na uhitaji, kama unamjali mwambie okay, kabla sijakupa nikamwambie nabii. Maana Biblia inasema Galatia 6:6, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi katika mema yote. Kwa chochote chema unampa boxer, unampa ndala, unampa karamu, unampa soda, ni vizuri kumsemelea kwamba baba, nilimpa soda Mlawi. Wale waliopotea ambako wakaiba ni kwa sababu walikuwa wanahudumiwa na mama mmoja hapo jirani, na wanaambiwa baba wahudumie. Na leo mmefunga, ngoja mimi niwape chakula. Viko viazi hapa. Au kumbe walikuwa waoni viazi wakaona mpaka screen. Shape. Awamu ina nguvu. Si umeona ambavyo hujaenda mjini? Eh? Sasa ulivyo gentleman, mpole kijana wangu. Ila ndugu yako atakuachia moto wiki hii. Umempigia simu kwamba aonekane? Eh? Ni yule kiazi chako. Wewe watu wanasema nani? Nani maasari yako. Asari wako umempigia simu? Kwa sababu asari wiki hii watakuwa nyuki. Umesikia? Asari watakuwa, usisahau maneno ya mwanzo. Watu wanafikiri nabii anaenda wapi? Ni unabii. Eti hajawa nyuki, asari. Ndio fumbo la mahusiano. Watu wanapendana ni kama hawafi, ila wakikosana unajuta hata wani ulikuwa kwenye mahusiano hayo. Asari unajua huwa anakuwa nyuki mama yangu. Asari huwa wanakuwa nyuki. Maana nyuki ndio wanatoa asali. Leo Bwana alikuwa ananiambia waombee watu wako wiki hii watakuwa Mtihani kwenye mahusiano, asali wao watakuwa nyuki. Bwana Yesu asifiwe. Najua wale wasio na mahusiano wana huzuni au mahusiano hayaeleweki, huwezi hata ukacheka, pole. Lakini furahi katika Bwana na uzidi kufurahi. Sema amen. Wiki hii tunawaharibu maadui kwa kina. Tutaenda kilindini in the mighty name of Jesus Christ. Nasikia upako wa ajabu. Nataka kila mmoja awe na sura kama ya Rambano, ingawa bado alikuwa anaigiza. Anaingia na kuona wenye moto, unaingia unatoka. Sijui kuna mama gani alikuwa anakutoa. Kwa sababu ukiwa unaomba na mtu ambaye hayuko serious, unaingia kuwa serious unatoka. Unaingia kuwa serious unatoka. Mwingine anajikuna na wewe utajitamani ujikune. Kumbe hatimaye mzidi kuwa hodari katika nini? Katika Bwana na katika uwezo wa nguvu. Wiki hii tutazidi. Nasema wiki hii tutazidi. Pendo wa Yesu. Simama hapo. Simama hapo. Nataka niwafundishe watu jinsi ya kuomba. Si nani mwingine atapata neema hii. Tutaomba alafu uone mbingu. Kuna maombi ambayo hakuna kinachofunguka. Hayo maombi hayazai matunda. Na kuna maombi ambayo lazima vitu vifunguke. Kwa huyu alikuwa okay, huko juu, huko juu kuna makomeo kabisa yanayofungwa haraka na yanayofunguka haraka. Utajuaje una makomeo? Ukisoma Luka 3:21, Yesu mwenyewe aliyekuokoa, Yesu wa msalaba, Yesu aliyekufia, alifanyaje? Alipokuwa akiomba, pa! Mbingu zilifunguka. Kumbe mbingu zinafungwa watu wanapoomba. Ila nini kinafungua? Okay? Wanapoomba. Ndio tuione hiyo siri. Kwa sababu sio kila mtu. Ndio maana wachungaji wanachanyikiwa kwamba mnaenda mapepo yanalipuka huko wanawarushia. Kwa nini? Mchungaji aliomba yeye, mbingu hazikufunguka kumpa nguvu ya kuondoa mapepo. Miujiza hiyo ni ya uongo. Hao wanasema wametembea, wametupa fimbo, wamewatengeneza. Unaona, kumbe yeye mchungaji alifanya aliomba vile vile kama tunavyoomba, lakini mbingu hazikufunguka kuwafungua watu waliokuwa ni walemavu. Unanielewa ninachokisema? Kwa unaweza hata ukamwelimisha mchungaji, ndakupa somo wiki hii, ukamwelimisha hata mchungaji kwamba hapana, haiko hivyo. Ukiona mapepo yanalipuka sio wanaturusha, wao ndio wanashusha, ufalme wa Mungu umefika. Sawa sawa na Mathayo 12:18. Anasemaje? Nikitoa pepo ufalme wa Mungu umeshawajilia. Kwa nini? Pepo anawakilisha ufalme wa giza. Kwa hata kama watu wanasali mapepo hayatoki, ujue wako wanasali chini ya ufalme wa giza. Ukiona mtu anashangaa kwa nini mapepo yanatoka, ujue ametoka kwa mchungaji ambaye alikuwa anaomba ila mbingu hazifunguki. Unajua mbingu hufunguka. Hapa si mvua ilikuwa inakuja, mmeomba mbingu zimefunguka, imeifungwa. Oh, mbingu zikifunguka hata mtaani wanajua kabisa Yesu ni gumzo. Hiyo ameni ni ya yule anayerogaroga ibada yake. Usiroge ibada yako kwa jina la Yesu. Sasa tunashindana na wachawi na wewe unaroga mpaka ameni yako. Sasa tutashinda kweli? Hebu amsha nafsi yako, sema fire. Usiogope, usiogope. Alama nitakutabiria kwamba bibi yako ni mchawi, ulipewa mkuki. Na ni mkuki au ulipewa mkia wa nani? Uchawi ni kama ugonjwa tu, tunauchomoa. Labda wewe unang'ang'ania unataka uendelee kuua watu. Kwa usiogope. Alama unajua umetoka kwa bibi alikwambia ukisema mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sema power. Power. So unasikia nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Hii ni siri ambayo watu wananiambia nenda Nairobi. Huduma yako hiyo hatujaiona huko. Okay? Kwa nini walikuwa wanaona hivyo wao watu? Ni kweli huduma yetu ikienda popote, si uliona machinjoni ikienda popote. Si umeiona? Wangapi wameiona? Haishindwi.
Unafikiri ni sisi tunafanya? No. Ni namna ambavyo Mungu ametupa kuomba, ambavyo yeye mwenyewe Mungu anashuka kuja kuwafungua watu au kuwahudumia au kuwaponya au kuwaokoa. Unaona machinjioni watu walikuwa wanakimbia wenye dhambi. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema power. Wachawi wanajua maombi yakizaa nguvu yameshakutenga wewe na matatizo. Bwana ninaomba. Alafu nguvu zikashuka, zikishuka namna hiyo, wanajua nguvu haziachi vilivyowekwa na wachawi. Unanielewa ninachosema? Pokea neema, Mungu asikiache kilichowekwa na maadui. In the mighty name of Jesus Christ, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana yu juu yangu. Mama Prince, nitaomba niimbe wimbo. Najua mnanirekodi. Nimekumbuka kuimba, ila tumefanya maombi ya vita muda mpaka kuimba kumepungua. So nitataka huyo aombe, alafu usiombe kwa mbwembwe, maana kuna level ya kuomba kwa mbwembwe na kuna level ya kuomba kama ulivyokuwa unaomba. Lakini nataka usiombe kwa mbwembwe. Na wiki hii mtakuwa vijana kuliko mlivyokuwa. Kwa lugha nyingine, maombi yanarudisha nyuma siku za kuisha, hayapeleki mbele ukafa mapema. Hiyo ameni bado. Amekuja ndugu yangu mmoja anasema, umekuwa kijana zaidi kuliko miaka 2017. Mimi nimekuwa kijana zaidi. Unakuwa mtoto. Kaambia namshukuru Yesu. Ujue nina miaka mingi. Pokea neema. Kama wachawi wanauaua, basi wakasahau kabisa jinsi ya kukua. Huo ni unabii kwa mtu mmoja anawindwa hapa kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana yu juu yangu. So Luka 3 tuanze hapo. Na raha tusiombe, tujifunze pia siri za maombi. Hiyo siri inaitwa uchungu au utungu. Uchungu au utungu. Mlipokuwa mnaomba, naona wengine ambao wanageuka wanaangalia, oh, nabii amekuja, sijui mama nabii. Ukiwa unaomba namna hiyo huna utungu. Inakiwa ufunikwe na roho ya maombi kiasi kwamba hata umesahau kwamba umemkamata mtu. Ah, kumbe nimemkamata mtu huku na huku. Oh, okay. Roho ya maombi. Yaani mizaa inakuwa mbali. Kwa nini unatafuta kitu Mungu afanye? Hauna muda wa kuchezea wakati huo. Ndio maana wenye roho za uchawi hata ibadani anacheka kama analia. Amenuna. Anacheka kama jini. Kwani hana muda wa kuchezea, anawinda. Labda atapata mwanya akuloge unamuuzi. Hawana muda wa kupoteza wachawi. Acheke kama wewe mbaya anajiachia. Anacheka wewe mwenyewe ukimwangalia unatamani ukimbie. Sema fire. Sema fire. Zindua maombi tena, sema moto. Akatapei garia. Sema fire. Mungu akujalie kuwa moto wa jina la Yesu. Pokea neno la kimungu ndani ya kinywa chako. Unapokisema itoke moto ili kila kitu kibaya kiteketee. Kinachozuia maombi yako wiki kiteketee. Aliyekaa kwenye njia yako ateketee. Uwe kwenye kizazi cha Yoshua, a generation of Joshua, kwamba wewe hapana atakaye simama mbele ya maisha yako.
Hapana atakayesimama mbele ya wiki yako. Hapana atakayesimama mbele ya wiki yako. Kuanzia hii Jumatano, hapana atakayesimama mbele ya wiki yako. Hapana atakayesimama mbele ya maombi yako. Hapana atakayesimama. Lapita akatapaka pento palakata pendolomo. Utasukuma na upendo wa Kristo. Utatembea ndani ya moto. Utakuwa na miguu ya farasi. Utaruka ukuta wa kitai. Utapenya pasipopenyeka. Kuta zitaanguka. Kwa jina la Yesu Kristo utachukua mateka. Oh, utamiliki miliki yako. Sema fire. Sema nataka kuwa moto. Ni wake kwa ajili ya Yesu, ni wake kwa ajili ya Injili, ni wake kwa ajili ya shuhuda, ni wake kwa ajili ya matendo makuu, ni wake kwa ajili ya utukufu. Utukufu wa kwanza hautazidi wa mwisho, bali utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. E Bwana, nipe kuzidi zaidi na zaidi, nipande milima yote, nipande milima yote, milima ya njaa, milima ya mawazo ya kukatisha tamaa, milima yote, nipande milima yote, milima ya mashaka. Oh, nipande milima. Bwana, uniinue kwa imani nisimame, kwa imani nisimame wiki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Masodovokoja naye tarama sabaraba kata yete te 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 pormosh. Sasa nani ana uchungu na kanisa? Sio na ndoa yake, na kanisa. Nani ana uchungu na kanisa? Anyoshe mkono haraka. Kweli najua mnanyosha sababu nabii anawaangalia. Usinyoshe mapema. Una uchungu na kanisa? Are you sure? Kwa sababu kitakachofungua haya maombi sio maombi ya familia wala nini. Ni maombi uchungu na kazi ya Mungu. Fumba macho yako. Umewahi kuwa na uchungu na kazi ya Mungu kama ya baba yako? Have you ever have a burden of the church progress, church movement, church campaign, anything that is concerning the church? Fushi paramada vasandoro wakuvakushinadi. Masota vokabonshen tabento domana. Shimbete fantabako romana mantantete. Nataka uombe kama kuna mtu anatumia uchawi pale Zosoka akamatwe. Kama kuna mtu anatumia uchawi hapa mtaani akamatwe. Weka mic. Uchungu tuna. Na kwa nini akamatwe? Sio adhalilishwe, awaachie watu waje kwa Yesu. Sio adhalilishwe. Sisi tunadili na Yesu. Sogea nyuma kidogo kijana wangu. Alafu atakuja mwingine nione. Anapoomba wote wenye uchungu na kanisa. Nitaona kama kweli kuna uchungu. Okay? Nitaona kweli kama kuna uchungu. Alafu tutaingia kwenye season kubwa zaidi. Yes. Yeah. Pashika mandihisota laketa pa pakata pakata aplekotopeka pakata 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 lekopeta pakoshepepa. Ngoja nikunyang'anye mic, ngoja nikunyang'anye mic. Naomba muziki, naomba muziki. Unaona huyu hata akinyang'anya mic anaendelea. Anaendelea. Naomba music. Niwekee wimbo wa baba yangu Sibi Joshua. Oh, siku aliyokuwa anafariki.
Weka, nimeusikia wimbo hapa. Mwekee mic, mwekee mic. Utakamata wachawi leo. Uchungu wa Roho Mtakatifu unaozaa uamsho, unaozaa uchungu wa Roho Mtakatifu unaozaa wokovu ndani ya watu, unaozaa revival. Shapata na yes. Ndio, ndio, weka mic vizuri, naye weka. Kila mtu amfuate, kila mtu amfuate. Ombea kazi ya Mungu. Mchawi yoyote ambaye ameizuia kazi hii, kazi hii, kiburi chake kivunjwe wiki. Oh! Hey, hey. Hey. Asante. Asante. Ndio. Roho ya Babalola aliyowaua wachawi Benini. Roho ya Idahosa aliyoangamiza wachawi Nigeria. Ikuingie juu. Mepona acha papa papa. My Lord. My Lord. Yamasha. Yamasha. Lero. Rero. Hey, napina Lord. Ooh. Ooh. Yeah. Yeah. Yes. Mashi papa. Makota pare. Maje kariba roba. Ndio, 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 ndio. Arema hasa papa. Amen. Ukae kimya. Amen. Sasa aliyemshikia amenajisiwa na wivu. Aje mwingine. Na wewe piga magoti uombe. Mwachie mic. Aje mwingine mshikia mic. Ananikatia network. Usimwonee wivu mwenzako. Huwa wanaoneana wivu sana vijana wangu. Pole. Huu ni uchungu ambao hautokani na wivu. Ni uchungu unaotokana na hasira ya Bwana. Ukiweka wivu, nabii anasikia ndani. Msioneane wivu. Msikie na wewe ukimsikia kama una kitu kisicho sawa, nitakuondosha. Mwekee mic. Ndio. Unapopewa roho ya Bwana haina mchezo.
Kwa sababu ni roho inayoona vifo vya watu wanaoangamizwa na uchawi. Kwa unabeba mzigo ni kama mbingu zenyewe zinavyoona. Unaona, aliyemsikia Mike sasa hivi yuko sawa. Unayesikia uchungu wa kuombea kanisa, simama. Naona wengi sasa hampendi kanisa, mnapenda mambo yenu na familia zenu. Simama unayesikia uchungu. Kama usikii usisimame, kwa sababu nakupa kazi ambayo unaona kazi ya huyu kijana. Msisimame wote please. Nikikuita hapa nitakutandika fimbo. Paulo anasema tuwajie na fimbo au nani. Usisimame please kwa maigizo ili watu wakuone. Naomba mkae. Usisimame kwa ajili ya hofu. Kaa. Haya, mkae hivyo hivyo. Mwenye uchungu nitamwona anaomba huko kwa akiwa amekaa. Maana wengine wanasimama kwa ajili ya muonyesho. Nataka tuwe serious kidogo. Tuwe serious kidogo. Fumba macho we katika roho. Fumba macho we katika roho. Ngurumo, sogeza hiyo madhabahu pembeni. Roho wa Bwana amjie kwa nguvu kila anayependa Injili. Kila anayeona watu wanapotea kwa ajili ya uchawi. Nguvu za Mungu ziwe nyingi ndani yako. Unaona, kuombea kanisa sio mchezo, ila ningekwambia familia ni rahisi sana. Una uwezo wa kutoa sadaka ya kuwa kama Yesu, kuwabeba wengine kwenye maombi. Kuwabeba wengine kwenye maombi. Sasa hata waliosimama sioni kitu. Yes. Uamsho huu utafika Tanzania nzima. Omba, usiangalie Samaliwa tu. Tunakwenda maeneo mbalimbali mwaka huu. Kwa upako huu tutakwenda miji mbalimbali ya Tanzania. Kanda ya Ziwa kule wanakosema kuna miji ya wachawi, watu wataokoka. Masanza Kona watu wataokoka. Nasa Jinel watu wataokoka. Nyamikoma watu wataokoka. Bali Aj watu wataokoka. Power take over. Lasiva katapatalebe. Omba kwa bidii zaidi. Omba kwa bidii zaidi. Ndio. Kerema sita pan. Lepeta panda baba papa. Eimbariba rapa papa. Beba mzigo huo sawa sawa. Beba mzigo huo sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tabiri juu ya wanawake washonao ilizi. Tabiri kupitia maombi haya. Tabiri juu ya wanaowinda watu ndani ya kanisa, wanaowinda fedha ya kanisa, wanaowinda ndoa za watu. Tabiri juu ya wanaowinda nafasi ya viongozi. Tabiri juu ya wanaowinda nafasi ya nabii. Tabiri juu ya wanaowinda wachungaji wetu. Tabiri juu ya wanaowinda mikutano isifanyike. Tabiri juu ya wanaowinda waombaji wasiwepo. Tabiri wanaokuja ili waombaji wasije. Mchawi amekuja ili anasimama kwenye gate ya kanisa uzuia watu wazuri ili wabaya waendelee kuwepo, wazuri wasiingie. Hebu mtoe, mng'oe, mtoe, mng'oe, muondoe na miliki yake ili watu wema waje. Maana anayetufanya ukiwa ataondoka kwetu, ataondoka kwetu. Nyanyua sauti, nyanyua sauti.
Pata ya zoharebo. Rikaponaida. Reize baramades. Atabokatana mamande. Ropo shanta pakata papapa. Leketapaya banada heshado. Karaba, omba, kuna watu wanazuia muda huu. Nguvu yoyote iliyounganishwa kutoka kuzimu imo ndani ya mtu. Omba ishinde. Nuru ya ng'aa gizani. Nuru ya ng'aa gizani. Nuru ya ng'aa gizani. Nuru ya ng'aa gizani. Kasirika, kasirika. Nani huyu anayechiniwa juu yetu? Nani huyo? Kwa jina Yesu Kristo. Fumua mtandao wa giza, ufumue, ufumue, ufumue wote. Karapasa tapa. Weka maiki vizuri kijana. Rudisha hiyo. Pa. Amen. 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 Naomba muziki usimame kidogo. Asante, mkae. Aha, kabla mjakaa mwashe ile taa. Chukua ile nguzo pale. Mwashe taa kama jana mlivyofanya. Ongezee nuru hapo. Naona tumeanza vizuri kwa sababu nimejua maadui wamejipanga zaidi kuliko nyinyi mlivyojipanga. Sasa nianze kuwapanga watu wazuri, maana mmekuwa wazito maombi sana. Lakini ngoja niwape namna ya kufanya itakayowasaidia. So tumeanza kwa kusema hivi, shetani anatumia wachawi kuzuia maombi yasiwe na matunda. Kuzuia maombi yasiwe na matunda. Maombi yenye kuzaa matunda ni yale ambayo mtu anaomba akiwa na uchungu. Sio uchungu wa kukosa chakula au wa nini, ni hali ambayo inazaliwa na Roho wa Mungu. Unaandika ninachosema, ni hali ambayo inazaliwa na Roho wa Mungu. So Matendo 8 mstari wa 9 tutasoma baadaye, lakini nikudokeze kidogo namna ambavyo Yesu alikuwa siku zake, alitambulikana kama mwombaji. Na kuna vitu Yesu alivisema ambavyo vilikuwa vinanishangaza sana, hasa nikiwa Sunday school unafundishwa, wanasema heri wenye huzuni sasa. Nilikuwa nasema Yesu hataki watu wafurahi, kwa nini wenye huzuni wana heri? Maana akisema heri maana yake wamebarikiwa wenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi wenye maombi tena, lakini kabla tujaendelea na maombi, usikilize hili neno litakusaidia. Mathayo 5 mstari wa 4, Mathayo 5 mstari wa 4, heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni. Alafu kisoma Zaburi 1, angalia Zaburi 1, ni kutambulisha wenye huzuni ni watu gani. Zaburi 1 mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Barazani pa wenye mizaha. Sasa nataka kufuatilia haya maneno, barazani pa wenye mizaha. Watu wengi tunaokuja kuomba hatujichunguzi, ila wengi tuna mizaha. Mzaha maana yake nini? Mzaha sio kumtania mtu kichwa kama boga, au mzaha kusema chipanzi wewe. Mzaha sio tu matusi aina fulani. Andika, mzaha ni hali ya moyo kutomaanisha katika kitu unachotafuta. Moyo wako usipomaanisha katika kitu unachotafuta ni mzaha. Unaona mtu akikwambia njoo uchukue simu, unaenda anasema nilikuwa nakutania, huo ni mzaha. Hawezi akawa na uchungu na safari yako ya wewe kutoka kule mpaka kuchukua. Kwa nini? Alikuwa anatania. Kwa sababu wachawi wanaweka hali ya mtu kuona anachokitafuta anaweza akakikosa. Kama ninajua hapa kuna dhahabu, nina uhakika sitalima kwa mzaha. Kama ni zege hii nitaichimba kwa nguvu sana. Lakini nikiwa sina uhakika kwamba kuna dhahabu hapa, siwezi kuchimba kwa kumaanisha. Kwa wachawi wanaweka kitu ndani ya wapendwa cha kuondoa imani yao ya kupata. Anaomba ila hajui kama anapata au atapata. Ukiwa unaomba hata kama kweli una tatizo ila hujui kama utapata, unaomba chini ya mzaha. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Kwa hutakuwa na uchungu na kile unachokifanya. Mimi nakumbuka mtoto wangu alizaliwa karibu na mdogo wake. Kuna kitu nilijifunza kwa yule mzaliwa wa kwanza. Wakati mama yake amekuwa na tumbo kubwa, anachukua ile mizigo ya kwenda hospitali. Alikuja yule mtoto wa kwanza, sasa alikuwa mdogo, ana mwaka kama mmoja, akanikumbatia. Na hakuwa karibu tena na mama yake, kwa sababu alijua mama kweli anaenda kupata mtoto mwingine. Sijui nini kilimwingia, alikuwa na huzuni, lakini ile hali ya kudeka kwa mama ikaisha. Alimaanisha hakusumbua tena kulala na mimi wakati mama yake ameondoka hiyo jioni, anaenda hospitali kujifungua. Nikamshikilia kifuani na yeye akanishikilia kweli, machozi yakiwa yanabubujika juu ya mtoto. Anajua kabisa sina tena nafasi niliyokuwa nayo kwa mama, kwa sababu kuna mwingine anazaliwa. Ndio maana ukisoma Isaya 66 anasema Sayuni alipoona utungu alizaa. Kuzaa tunaongelea matokeo. Mchawi yuko tayari ukae wiki nzima hii ile usuna matokeo yote kwenye maombi yako. Kwa atapanda roho ya mzaa. Ndio maana kama una huzuni ya kuzaa matokeo, sio huzuni ya matatizo. Tofautisha huzuni ya matatizo kwamba nimepigwa na mume au sina fedha au nimepokonywa, nimefukuzwa nyumba. Siongelee huzuni hiyo. Anaongelea huzuni Inayozaliwa na kutaka kuzaa. Huzuni aliyokuwa nayo mke wangu wakati fulani tulienda furahisha. Hatukuwa na uwezo. Hata sasa hivi tuna jukwaa zuri, kipindi kile tulikuwa la kuungaunga. Waliingia wakiomba na mama mmoja aliwahi kuwepo hapa na kijana mmoja. Waliomba mpaka makamasi, waliomba kwa uchungu mno. Ule mkutano ulikuwa na nguvu mno. Ndio mkutano ambao wengi waliponywa HIV. Furahisha 2017 nakumbuka. Hatukuwa na uwezo, lakini walikuwa na uchungu wa kuona ule mkutano unafanikiwa. Nimekwambia andika, alama unafikiri unajua, jihesabu hujui ili unielewe. Maana Paulo anasema mtu mwenye ufahamu akienda kwa Mungu ajihesabu kama hafahamu. Umeandika wewe? Nitakuuliza umeandika nini? Nisome notes zako. Ni mzaa ni hali ya moyo inatafuta kitu kwa mzaa. Bado hujaandika vizuri. Mzaa ni hali ya moyo, okay, kutafuta kitu. Andika sasa, kutafuta kitu ambacho haina uhakika kama itapata. Huo ndio mzaa. Kwa kama ninatafuta kukamata mchawi ila sijui kama nitamkamata, siwezi kuwa na uchungu wa maombi hayo. Kama natafuta kumrudisha mume wangu ila sijui kama atarudi, siwezi kuwa na mzigo. Chochote kile kitakachotokea, iwe ni chakula, iwe ni simu ya ndugu yangu, inaweza kaniondoa kwenye maombi. Lakini kama najua nachokiomba kinaenda kutokea. Maybe ukajua wiki hii unaenda kupata mtaji wa 200,000 kupitia maombi, hautacheza na maombi hayo. Lakini kama nikisema hata pokea neema ya uchumi, hujui kwamba inakuja au haiji, ameni yako itakuwa kinafiki, amen, lakini haitoki ndani kwamba una uchungu wa kupokea matokeo fulani. Wakati wachawi nimefanya nao kazi na nimepambana nao. Kazi niliyofanya nao wachawi ni kupambana nao. Sijawahi kuwa mchawi, maana hata chale mimi sina, sijui waganga, wala sijawahi kunywa uganga wala nini, kwa sababu nimetoka kwenye ukwani mtakatifu sana. Wazazi wangu wanamcha Mungu labda kuliko hata mimi. Sikudanganya, utakuja ufuatilie, ukienda Mbeya uulize wazazi wangu wana msingi gani. Sifahamu mambo ya kiganga, lakini nimefanya nao kazi. They mean it. Mmoja tulikuwa tunaomba naye hapa 2016, binti alikuwa serious, akimwambia mtu utaondoka, anamuondoa kicha. Siku hiyo tunaomba, kumbe nafanya kazi na yeye anafanya kazi. Tukakutana angani, nikamkuta huyu kachokea, wow. Ameenda anaelea hewani, anawaangalia waombaji, wanamuona hawamuone. Aliponiona ninamuona, akacheka kule kule juu. Yaani unamwona binti kama huyu anatoka ndani yake, anapanda hewani, alafu anaanza kuwa nani? Yaani moshi kama huu wa kijani huo unatoka kwenye kinywa unaenda kwa waombaji. Kumbe ndio watu wanapata usingizi au anaanza kuwa mzito. Kumbe mchawi ameshatoka kwenye mwili wake, ameenda mwili wa roho, anaanza kufanya kazi. Huwa wanafanya kazi. Nasema huwa wanafanya kazi, wao hawana mchezo. Ndio maana dawa ya moto ni moto. Huwezi kumshinda mchawi ukiwa unaomba wa mzaa. Hata uombe masaa 10, hata nikwambie leo lala mpaka Jumapili, kama una mzaa ndani yako, hujui unachokitafuta, huwezi kumshinda mchawi. Siku hiyo nimeomba kwa uchungu, kwa sababu mimi huwa nakuwa na uchungu, ndio neema nayo tani kuambukiza. Tulikuwa tunaomba baadaye unasikia usingizi. No, nikakasirika. Hivi nimetoka nyumbani, nimeacha kitanda, alafu huko tulikuwa na maturubai. Achana sasa hivi jengo zuri, kila wakati unaona jengo zuri. Kwetu sisi ni zuri, maana tulikuwa kwenye maturubai yale ya chooni. Unajua vile vyoo ambavyo wanaweka maturubai yale ya bei rahisi, ndio ilikuwa kanisa letu mwaka mwanzo hapa. 2016 hiyo ndio tunaanza. Nikapata uchungu kwamba kwa nini nimetoka nyumbani na ninalala usingizi. Mimi huwa sipendi ujinga. Ndio maana hata nikimwona mtu analala kanisani namuonea huruma. Hajui, anafikia amechoka. Ni wachawi wanafanya hiyo kazi. Wao hawajali upo kwenye nyumba ya ibada au unafanya nini. Wakati wote wanatafuta mwanya wa kushughulika na wewe, waharibu kizuri kizae mabaya.
Lakini saa imefika ya roho yako kuamka. Yeye anasema hivi katika Wafalme wa Pili, twende nikakuonyeshe. Wafalme wa Pili 9, twende nikakuonyeshe wivu nilio nao kwa ajili ya Bwana. Wachawi ni watu wenye wivu mno. Wanaowashinda wachawi ni wapendwa wenye wivu kwa ajili ya Yesu. So jealous, unakuwa na wivu kiasi cha kutolala. Kama wivu aliokuwa nao Yakobo kwamba kwa nini hili jina limenitesa? Sikuachii malaika. Sikuachii usiponibariki. Ulikuwa wivu na uchungu kwamba amenyeka. Na ndugu Mtanzania unisikize, niliona jambo linakuja kwenye uchaguzi. Ngoja nitabiri sasa hivi. Bwana alikuwa ananionyesha kilichompa uchungu Yakobo, kwa sababu Labani alikuwa anamchezea kichawi. Unaona ile ndoa, Yakobo amefunga ndoa ya kwanza gizani. Kwa walimvalisha bibi harusi ambaye macho yake yanarembera kama ng'ombe amechinjwa, ndio yanarembera huyo. Aliitwa Lea. Lakini alimpenda modo fulani mzuri, aliitwa Recho. Wakamwambia huyu ni Recho. So Bwana akaniambia ili taifa litaenda kufanya uchaguzi gizani, na majimbo mengi watawachagua watu ambao watakuwa kama Lea, alafu wao wanamtaka Recho. Unajua Yakobo alimtaka nani? Raheli. Lakini wanamwambia hey, ndio Raheli kwa sababu ameoa usiku. Umenielewa anachosema? Akishika kiuno anafikiri ni cha Raheli, akimkumbatia anafikiri ni Recho. Asubuhi alikuwa disappointed. Na unajua ukimchagua mtu mbaya ni kama miaka ya ngapi ya Yakobo. Walisemaje? Ngoja nitabiri juu ya Tanzania. Walisemaje? Wakasema okay, kwa sababu umelala na huyu kama mke wako, baada ya miaka 7 uchunge ng'ombe tena na mbuzi na kondoo, ndio utampata mwingine huyo Recho. Kwa kama Tanzania inaenda kuchagua, lazima ili giza niloliona lishughulikiwe kimaombi, kwa sababu watu watafunikwa, alafu wanafikiri wamemchagua mtu sahihi. Umeelewa ninachosema? Wanakuja kulia, na hata ukilia, kwani anaondolewa akishapitishwa? Subirieni miaka mingapi? 5 mingine. Ndicho kilichotokea kwa Yakobo. Hicho Yakobo kilimpa uchungu. Yakobo alipata uchungu. Akaona Esau anamuinda. Mjomba wake Labani amemdhulumu miaka 14. Na nikwambie siri, asante Roho wa Mungu. Ukiona umeridhika na kuchelewa kwenye hatua fulani ya mafanikio, ujue wachawi wanakupa mzao wa kumtafuta Mungu. Ila utakapoona unapata hasira kwamba kwa nini biashara yangu inaenda hivi, ujue umeanza kuwa na nguvu juu ya wachawi. Ukiona unaridhika na matatizo ulio nayo, ujue wachawi wamekunyamazisha. Wanaipoza nafsi isiwe ya moto kutafuta mafanikio. Lakini ukisema no, huyu mwanaume alikuwa anamcha Mungu, how come siku hizi amekuwa mkaidi namna hii? Unakasirika. Manake nafsi iliyokuwa imemfunga mwanaume, wewe imeanza kukuachia ili umsaidie mwanaume. Hii na wewe ukisema ndivyo alivyo, tunaenda kuomba, lakini unaomba kawaida, ndivyo alivyo. Hapana. So siku hiyo nilikasirika, tunaomba, mniangalie, mnaangalia huko kuna. Nilikasirika, tunaomba, nikakucha usingizi. Alafu Roho wa Mungu akanipa neema. Oh, nampenda Mungu. Sijui kama kuna watu wanampenda Mungu hapa. Mimi napenda, yani channel za Mungu ni kukuamsha. Anasema amka usinziae, ufufuke katika wafu. Channel za Mungu ni kukuamsha. Ni kukuamsha. Anakuamsha kupitia wivu. Ni kukuamsha. Anakuamsha kupitia hasira. So ghafla nilibadilisha sauti. Nilikuwa naomba brasaito over na riba savradio manch. Lepeta karapa aribohosata maandi arepeta lekati kama nakamata mtu peira bara baba era baba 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 shende ribaria para lekata ya pa, nikakuta jasho limeanza kutoka lile lenye joto. Ghafla nakucha kila sehemu ina mwili inatetemeka.
Kuangalia hivi mtu yuko hewani, anawapuliza watu. Anaangalia wanamuona, anapuliza huyu, ananiona, amna, ananiona. Alipotaka kuja kwangu akakuta nimemwangalia hivi. Nikamwambia rudi kwenye mwili. Lakini ukimwona kwenye mwili anaomba naye amechachama. Wachawi wao ukiwasha moto nao wanawasha. Usije ukaona mtu anaomba wa nguvu kanisani ukafikiri ni salama. Binti anaomba mpaka jasho, kumbe huo muda analoga. Yupo kazini, yuko serious kwa ajili ya baba yake shetani. Anambia shuka, akashuka. Hey, baba, watu wanashangaa, naongea kwa kweli una nguvu, umenionaje? Hey, unajua nilitoka da, nilikuwa bado sijaacha. Ambia wewe you, ambia piga magoti. Kaambia sasa mwaka usipoacha uchawi hautakuwepo hapa kanisani, lazima uondoke. Na alijua ninachokimaanisha. Na kweli mwaka ule ule binti yule akuacha uchawi aliondoka, na waliondoka yeye na ndugu zake. Lakini wachawi wanataka mtu aliye makini na serious. Heri asiyeketi barazani pa wenye mizaha. Kama ngoja nikuombee, kabla ya kuombea wachawi, nikuombee neema waje kukukaba, sio ile ya kukaba, sio ile ya kukaba na mafisi. Maana kuna watu ni wachawi wanakuwa kama mafisi, wanakuja tu kuchezea. Naongelea mchawi halisi ambaye akikukalia mgongo unashindwa kukaa kwenye kiti. Ukiona mchawi amekukaba bado unachekacheka asubuhi, wewe ulitembelewa na mauzauza ya kichawi, sio mchawi. Mmoja alikuja Msoma akanikuta macho naomba, uwepo wa Mungu umejaa. Baambia baba sioni vizuri. Nikamwambia toka nje, toka nje, toka nje. Akamwambia ise baba, kuna wakati huwa anatisha. Hakuelewa muda huo nilikuwa nimelala. Wachawi walikuja, wengine walikuwepo ni washirika wetu kule, na hiyo wengine walikuwa ni wanakijiji, na wengine walikuwa wamechukua mzimu uliokuwepo kwenye ile nyumba. Walipochukua ule mzimu wakauhamasisha, kwa sababu ulikuwa na power na nguvu ya ajabu, kwamba twende tukamnani nje. Kwa roho Mungu alitaka tu kunipa uchungu. Wakati mwingine Mungu anatupa tutumie magumu ili kuweka uchungu. Wakawa wanataka kutoa roho yangu, naona roho yangu ile inaenda, inakwenda, inaacha mwili. Kaambia mnanipeleka wapi? Mbia tumekuja kuchukua. Na nilijua hawatani. Nikamwambia okay, nirudisheni niwaonyeshe kitu kimoja kwamba hamna uwezo wa kufanya. Waliponirudisha nikamwambia sasa mje mfanye tena. Wanajaribu kufanya, wakaona sitoki kwenye ule mwili kabisa, mwili huo, yani wakina Deo wawili. Oh, wewe umewahi kuiona roho yako? So ukiona hivi sio kama ni mkali. Ukiona hivi kwa sababu nina uchungu wa kutaka upate matokeo fulani kinyume na maadui zako, upate matokeo fulani kinyume na wanaokuloga. Pokea roho ya uchungu iliyokuwa ndani ya Kristo. Sio kama unaelewa. Katika vitu ambavyo nimevikataa ni kuomba maombi ambayo hayana matokeo. Na ndicho wanachotaka wachawi. Ni kuomba maombi ambayo hayatakuwa na majibu. Kwa sababu Mungu hamjibu mtu anayeomba kwenye mizaa hata kama ana shida. Yaani Ramu anasema baba kichwa kinaniuma, lakini anajua kabisa huyu mtu amaanisha, hawezi kukupa. Hawezi kukupa haja ya moyo wako. Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana juu yangu. So inapokuja roho ya mashindano kinyume na uchawi, Mungu roho anakuchukua. Kama huyu kijana mlivyokuwa mnaona anaanza kuomba, baadaye wachawi wamempoza kidogo, lakini alianza kuomba vizuri. Roho wa Bwana anakuchukua. Angalia Ezekiel, ngoja, ngoja, ngoja tusogee kidogo. Angalia Ezekiel. So tutakachoshughulika nacho ni kutoka kwenye mizaa. Ngoja nikwambie mpendwa, kama umeokoka, wangapi wameokoka kweli hapa? Kabisa umeokoka, wangapi? Nyosha mkono. Unajua una nguvu kiasi gani?
Mpendwa ana nguvu ya ajabu mno kama atamaanisha. Yaani nakwambia unaweza ukaomba hapa mtu mmoja, kijiji chote hiki kisikamatana. Hii watu wana mizaa ya chakula, mwingine ana mizaa ya maonyesho ya kuonyesha watu. Hamaanisha anachokitafuta kweli. Prayer. Maombi yana nguvu mno. Na ndicho wachawi hata wanakuja wengi kama hivi tumenani maombi, watakuja tu wengi kupinga. Sio kama wanakuja nao kuomba, no, wanakuja kuzuia ile power ambayo wanajua kabisa kama mpendo huyu atafika hatua fulani, hatuna tena utawala hapa. Kuna wakati uliomba au wengine wote hao. Mmoja amezoea alitukana kweli anaondoka. Alikuwa maarufu, aliondoka. Kuna wakati uliomba walitupeleka polisi, tena tulikuwa hatuna mavyombo kama haya. Walitupeleka polisi eti wakisema fire fire zao tunapata pressure, mimi nina pressure na nani mwingine wanaanza kusema. Imagine watu wazima wanapeleka kesi kama hizo nani polisi. Mwingine akasema mimi nawashtaki kwa sababu kila wakizunguka hivi kulikuwa na mti hapa, wanagusa miti ya kijiji, wanaanza kusema kwa jina la Yesu miti imekosa nini? Mimi nimekuja kuwashtaki hilo. Imagine. Na wako serious, sio wama wanacheka. Watu wanatamani mpaka kutupiga. Ilibidi wekwa huku wengine huku. Wana hasira. Na hii siku hiyo tuliomba hapa, nakumbuka ilikuwa saa 4 mpaka saa 2 usiku. Saa 4 asubuhi. Ilikuwa mkami ile. Mpaka wapendwa hapo walikamatana uchawi. Hapa hapo wakaenda kupigana mpaka kule mlimani. Hujaelewa ninachosema. Wapendwa wakiamua kuomba, uchawi wa giza utajua nguvu iliyo ndani ya Yesu. Hata usiposema amina, nitachagua hata wachache walio tayari. Bwana alikuwa ananiambia weka wanawake 4 au 5 watakaoanza kusimama kwa ajili yako, ambao wakipiga magoti kazi yangu itasimama. Akaniambia utawachuja kwenye maombi haya, nitakupa watu wenye roho yangu. Ndio maana okay, nilianza kusema nani anamaanisha, nani mwenye uchungu. Sikutaka tu muombe kwa nguvu. Kuna kitu nakitafuta kwenye plani ya Mungu, kwenye mpango wa Mungu kuna kitu nakitafuta. So imagine binti anaomba huku, watu wanaona anasema fine, wacha na Yesu naye anaruka ruka, kumbe amechoka. Wow. Yupo nje ya mwili. Ila huku watu wanamuona anaomba. Mchawi anaweza akawa anaomba hapa. Ngurumo, ukiwa mchawi unaomba hapa, kumbe kule unamloga mtu pale. Humo humo ndani ya kanisa. Ndio maana wewe unayeomba usifikiri uko peke yako. Be mindful. You are not alone. Mungu anaandaa meza machoni pa watesi. Mungu anaandaa maombi katikati ya wachawi. Na hujaelewa ninachosema. Pokea neema ya kwamba uko katikati ya nyoka na nge. Lakavi izamago takish kapaya. Lemba kataya zevlonoja. Roho wa Mungu anawaambia waambie hilo wanangu, waambie hilo wanangu. Angalia katika Ezekieli. Ezekieli anaonyeshwa namna ya hali ambayo alikuwa nayo, ambayo hakujua ya kwamba iko hivyo, kwa sababu alikuwa anatabiri, anaomba, lakini hapana anayesikiliza ujumbe wake. Mungu akamwambia hivi, tabiri, lakini ujue na ufahamu kwamba uko katikati ya watu aina gani. Yeye alijua yupo katikati ya wapendwa, maana ni taifa takatifu Israeli. No, akasema no, no, no. Kama alivyosema katika Ufunuo 3:10 ya kwamba unakaa. Hao wanajiita ni Wayahudi lakini ni sinagogi la shetani. Wanajiita wana lakini wengine ni sinagogi la shetani. Ni hekalu la kuzimu kabisa. Ni channel ya kuzimu. Wewe unakuta mtu akiwepo maneno tu maovu yanaendelea, haogopi. Alafu anakuja kwenye maombi naye ni mwombaji. Anachokisema kila wakati yuko kinyume na nabii. Unafikiri ni roho ya kawaida? Usifikiri kila mtu ameokoka hapa. Wengine wakiwepo tu lazima ngono ionekane. Wengine wakiwepo ibadani lazima matoleo yaende ovyo. Wengine wakitangulia ibadani lazima watu wapungue kanisani. Unafikiri hao ni watu wa kawaida? Hawana mzaa. Wanaosimamisha ufalme wa giza ili watu fulani wakose baraka.
Ili watu fulani wakose namna fulani ya kumwelewa Mungu. Badala ya kuona mema yanakuja kwao, wanakuta mabaya yanakuja kwao. Anasema, why God? Kwa nini Mungu? Mchawi anapenda uwe na matukio yatakayokukatisha tamaa, kwamba unajibidisha kwa Mungu alafu ndio mambo yanazidi kuharibika. Ujue kuna uchawi. Lakini Mungu anasema hivi, watu wangu hawata tayari wala hawataaibika. Ukisoma Yoeli 2:18 anasema akashuka akaona huruma, akaona ruhama, akaionea huruma nchi. Akaionea huruma nchi. Kwa nini? Kwa nini alionea huruma? Kwa sababu alikuwa na wivu. Mzazi anayeonea huruma watoto wake, ujue ana wivu. Wanangu hawajala, sio tu kwa sababu ana njaa, anaona wajirani wanavyofurahia. Kwa atakuwa na wivu ya kwamba wasiende kucheza mpaka wamekula, kwa sababu wenzao wamekula. Lakini wapendwa, tumelogwa. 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 Wengine hawana hata wivu. Ama hivi makanisa ya kinabii ni makubwa, kwa nini la kwetu lisio na watu wengi? Nani ni mchawi anaondoa watu? Mmoja alikuwa ananiambia, baba, kuna binti yako wa karibu alikuwa anaongea na mimi niondoke kanisani. Nimemshangaa naye anaendelea kusali, lakini unahudumu naye mara nyingi. Nikamwambia sishangai, siwezi kumchukia. Ninajua ninahudumu na manyingi na manyoka, wala sishangai, kwa sababu hao waliokuja sasa hivi mimi ni hata kama wananiona ni kijana, ni mzee kwenye huduma. Miaka na miaka nimepambana na wachawi, sijaanza nao hao. Ndicho alichoambiwa Ezekiel. Aliambiwa hichi. Angalia Ezekiel mtakatifu. Umesoma kitabu cha Ezekiel? Twende pale mwanzoni. Msishangae kama wachawi sasa. Twende kama mtoto anayempenda Mungu. Lipende andiko, tulisome kwa bidii na liandike ili liwe kumbukumbu hata unapokuwepo nyumbani. Ezekiel 2, twende pale mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao, ndiyo nyumba ya kuasi. Kumbuka uasi ni uchawi. Anaongelea uchawi hapa. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwepo miongoni mwao. Pokea neema ukawe nabii. Ukawe nabii kwenye familia yako. Ukawe nabii kwenye mtaa wako. Unaelewa nabii ni mtu anayeongea kinachotokea. Utaongea kwenye maombi kitatokea, hawatazuia wachawi. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Hautaomba bure, hautapoteza muda bure. Utaongea, utaongea kwa habari ya wokovu, utaongea kwa habari ya familia, utaongea kwa habari ya uchumi. Itatokea. It will happen. It will happen. Itatokea. Lazima itokee. Hebu sema amen ya nguvu. Sema amen isiyo na mzaha. Sema amen isiyo na mzaha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kasirika. Hakuna mzaha tena. Tunaomba mambo yanabaki vile vile. No. This is the second approach. Devil, you'll suffer. Kapaiolo over na moshe. Hima adebeleino bakoteina. Magakakapa. Pendolo. Ligo omaidalesh. Afadhali niache mambo yote yawe kama mavi ila nipate majibu. Paulo anasema na hesabu yote kama mavi ili nipate uzuri wa Yesu Kristo. Nimjue yeye katika uweza, sio katika udhaifu, katika uweza. Uweza juu ya familia yangu, uweza juu ya afya yangu, uweza juu ya future yangu. Kwa nini sijamuona Yesu anayeweza? Naona tu wachawi wanaweza kuingia kuniminya, naona wachawi wanaweza kunifanya fedha zipotee, wachawi wanaweza kunifanya usiku kucha nisiamke, wachawi wanaweza kunifanya nilale ibadani. No! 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 Hapana! Huu ni wakati mwingine kama giza lilionekana, nuru ya Yesu ionekane. Nataka amen isiyo na mzaha, nuru ya Yesu ionekane. Nuru ya Yesu, nuru ya Yesu ionekane. Nuru ya Yesu ionekane. Nuru ya Yesu ionekane. So Ezekiel anaambiwa maneno magumu haya. Vumilia uyasikie. Anasema hivi.
Soma Biblia please. Usifanye mzaha. Kapino lori ya pala isa. Yes. Watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Mungu haogopi uwe miongoni mwao, ila uwe nabii. Wao wakiwa wachawi uwe nabii. Likofosa para mashaka taido. Kadapaina mainoria. Mstari wa 6 anasema, na wewe mwanadamu usiwaogope hao. Unajua wachawi maana zote kwa kufanya uogope kwenda ibadani, kwa nini huna pesa? Uogope kukaa mkesha, kwa nini ndugu zako wamesema makanisa hayo hayaelewi? Usiogope. Wanatengeneza mazingira ya wewe kuogopa kuingia kwenye kilindi fulani na Mungu wako. Nisiogope. Mwingine aliambiwa unampelekea nabii zawadi. Hao watu hawana uchu. Sisi tumekwepo muda mrefu. Tumeacha kuwa hapa. Akaanza kuogopa. Mwambie binti yangu vipi mbona ulete? Mama fulani aliniambia kwamba niache tunajichosha. Nikamwambia kwani unatafuta nini? Si unatafuta baraka? Unafanya kwa ajili yao? Nikamwambia hao ni majoka. Hao ni majoka. Usiwaogope. Kama Mungu amekupa assignment ni ya kufagia kanisa, kama Mungu amekupa assignment ni ya kumfundisha mama fulani, kama kuna mama anachechemea, Mungu amekuambia utakuwa unamfuata kila siku kumbeba. Usiogope. Watu wanasema unajichosha tu. Mwaya, tumekuwa sisi tukiwasaidia watu wa namna hiyo. Bado hakuna kitu kilichotokea. Wako watu wanajifanya wao wanajua kazi, wameshashindwa. Wanasubiria mwingine kushindwa. Hautashindwa kama walivyoshindwa. Hautashindwa kama walivyoshindwa. Hautashindwa kama walivyoshindwa. Hautashindwa kama walivyoshindwa. Hautakwama kama walivyokwama. In the mighty name of Jesus Christ. Sema amen. Sema fire. Washa nafsi yako kwenye moto. Sema fire tena. Sema moto wa Yesu Kristo. Sema moto wa Yesu Kristo. Hawatakukamata. Utawaka pamoja na Roho wa Mungu. Wala hapana atakayewazima. Wala hapana atakayewazima. Wala hapana atakayewazima. Wala hapana atakayewazima. Wala hapana atakayewazima kwa jina la Yesu. Okay. Usiwaogope. Usiwaogope. Kuna utumishi wanauzuia, kuna maombi wanayazuia, kuna mkao wanauzuia. Inafika hatua mpaka mtu anaogopa kusema amen kanisani. Mwingine alifuata ananiambia, hey, baba ameniambia nasemaga amen ovyo ovyo. Okay, nani anakuambia hivyo? Kwani mtu aingilie? Okay, una uhuru wa kusema amen. Mtu anakuja kanisani anachunga wanaosema amen. Hivi hao watu, my gosh, my God. Unajifanya unatoa sana. Kila sadaka kinabii upo, tutakuona. Hao watu wako hilo hilo kanisa. Unafikiri ni watu au mbwa mwitu hao? Lakini Biblia inasema usiogope. Sema amen. Usiwaogope hao wala usiaogope maneno yao. Wachawi wanatumia maneno kabla ya tumbili, kabla ya tunguri, kabla ya skadi, kabla ya kichupa cha kichawi, wanatumia maneno. Hiyo ndio silaha yao kuu. Ndio maana na sisi tunatumia maneno kwa njia ya maombi. Unanielewa ninachosema? Sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema hivi, usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja na wewe. Wachawi ni miiba na nini? Umenielewa ninachosema? Mungu hajasema wako mbali na wewe, wako pamoja na wewe. Uzingatie mpendwa, macho yako yafumbuke. Ndio maana nikisema kuna wachawi hapa, mtu anajiuliza, baba anataka tu kuwadhalilisha watu. Sikiliza, sio kudhalilisha. Kimaandiko iko hivi, hata nisingetabiri. Wabaya wako pamoja. Haujanielewa ninachosema? Uwezo ukashangaa nikisema kwenye mto kuna mamba hapa. Unasema hey, anawatisha watu. Sikiliza. Kuna maeneo lazima wachawi wakute, ni pamoja na kanisa yenye nguvu. Wanakwepo pale kushindana, kuliangusha na kuwavuruga watu wengine ambao walikuwa wanaenda mbinguni waishie duniani. Unanielewa ninachokisema? Okay, unasoma hayo maandiko lakini Miiba na michongoma ipo pamoja na wewe, nao unakaa katikati ya nge. Kuna wachawi wengine ni nini? Ni nge. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Nyuso zao anaongelea nini? Kitu gani Mungu anaongea? Nyuso. Anamaanisha nini? Nyuso ipi? Nyuso ndicho ambacho nataka tuishie hapo. Nyuso. Una uso gani? Ukisoma ile Ezekiel 13:17 anasema kaza uso wako. Wewe mpendwa, kaza uso, usicheke cheke. Kaza uso juu ya wachawi. Sio kufanya Maana yake uwe serious mwanangu. Uwe makini unachoombea. Ujue unachoombea kisipotokea kitatokea cha wachawi. Kisipotokea cha kwako cha baraka kitatokea cha wachawi cha laana. Yaani sana kwamba watu wanapigana wako lingoni. Wewe usiposhinda anashinda mwingine. Kwa uwe makini, jiwekee ulazima wa kushinda wewe. Kwa asante kwa hiyo amen. Jiwekee ulazima wa kushinda wewe. Sema amina. So anasema usiogope nyuso zao wala usifadhaike, wajapokuwa kwamba hawataki kusikia au wanataka, maana hao wanaasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 3:14, na basi roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu. Hii ni roho, sio ya kichawi. Roho ikamwinua ikampeleka mahali pengine, naye akaenda kwa uchungu. Unapoenda kwenye maombi, unaenda unachekacheka au unaenda kwa uchungu? Kwa lazima sasa hivi kuanzia wiki hii yote jiwekee uchungu kwamba kwa nini uchumi wangu uko hivi. Hata sijawahi kumuona mchawi, lazima kuna mchawi. Maana eneo lolote lililokwama kimaisha ambalo limepindishwa litakiwa liende hivi. Mtoto ilibidi amalize form 4, sijui kilitokea nini, ujue kuna uchawi. Usiseme tu alikuwa mzembe. Kila kitu kinachotokea hakitokei mpaka kimesababishwa kutokea. Na yupo msababishaji, yupo msimamizi wa mambo mabaya. So Mungu anakufunulia ufahamu fulani unaokutia uchungu. Utaanza kufahamu, no, haya mambo ninarogwa. Hii hali yangu si ya kawaida. Mabinti wangapi kanda ya ziwa wamezaa na wanaume wamewacha na wanafurahi furahi tu, hawana uchungu na ndoa zao. Kwa sababu mchawi anakulemaza mpaka unalizoea tatizo, unaona ni kawaida. Uyazoea mavi kwamba ni kawaida, mpaka uyale. No, kuna vitu ambavyo roho yako yamke kwamba no, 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 no. Nisikie kichefuchefu cha kutupa vitu vya kichawi walivyonishikamanisha. Nisikie kukeleka na haya maisha walionibambikiza fake life, maisha fake walioniwekea. Pokea roho ya kuinuka. Bado ameni, naona ni ya yule anayegombana na mimi. Pokea roho ya kuinuka. Sema amina. So Ezekiel 3:14 anasema na roho ikaniinua. Kwa tutaanza kuomba maombi kwamba roho wa Mungu atuinue. Na tusiende kawaida, twende kwa uchungu wa kutaka afanye. Uko uchungu wa kupigwa kiuchumi, kupigwa kindoa, sitaki huo. Nataka uchungu wa kutoka kwenye mapigo ya ndoa, mapigo ya uchumi, mapigo ya huduma. Tuone kwamba watu wana uchungu wa kuona matokeo mengine. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Amen. So maandiko yanasemaje hapa? Maandiko yanasema hivi, sema amen. Basi roho ikaniinua, ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Unapokuwa na uchungu, ule uchungu ni mkono wa Mungu kuwa juu yako kwa nguvu. Mkono wa Mungu kazi yake ni nini? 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 Ni kufanya.
Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kama utaomba kwa uchungu. Unaandika ninachosema, kuna kitu Mungu ataenda kufanya, na akifanya Mungu lazima matokeo yaje. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ukisoma Isaya 53, Yesu anaelezewa kama mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Huzuni yake ilikuwa ya kuzaa matokeo. Upako huu unapokuja wa huzuni na kufanya uwe na mzigo na kitu unachokifanya. Narudia tena, upako huu unapokuja wa huzuni unakufanya uwe na mzigo na kitu unachokifanya. Ule mzigo sawasawa na Galatia 6:2 ndio unaleta wewe kulibeba jambo sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa sababu Mungu hata kujibu kama hautabeba anavyotaka. Ni sawasawa na kwamba umetaka kumuoa mtu lakini umemwambia nakupenda, ila haujui kwamba hajui kupika, hajui kutandika mashuka, hajui kupiga mswaki. Wewe unataka mpishi mzuri, msafi, sijui nini, vyote unakuta umemwita havifanyi. Okay, uchungu utakupa kufanya Mungu anavyotaka ufanye, ili kile ambacho kimewaunganisha katika hilo ombi, sema amen. Mungu anapokusudia mema kwenye familia yako yaje kweli kupitia wewe kuwa kwenye hali anayotaka yale mema yaje. So anasema nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Fumba macho yako. So Watanzania na watu wengine wote, Mungu awape neema ya uchungu. Nguvu za Mungu ziweze kuwapa uchungu wa kubeba maombi inavyotakiwa. Mungu awape neema ya kuyabeba maombi vile anavyotaka. Hata kama utakuwa na vita kiasi gani, lakini mwambie Roho Mtakatifu akupe uchungu. Kesho tutaendelea na somo hili, lakini usiku tutakuwepo hapa kuanzia hiyo saa 5, na wale ambao waondoki kuanzia saa 1 tunaanza maombi mpaka itakapokuwa asubuhi saa 10 au saa 11. Lakini weka mzigo wa kusimama sawa sawa. Kwa hakikisha kama una ratiba ya kuja jioni, kesho unawahi mapema saa 10, lakini hakikisha unapata nafasi pia ya kuomba usiku. Kwa sasa hivi ombi ni moja, usiombee wachawi, kwa sababu hutawashinda wachawi ukiomba kwa mizaa tena. Mwambie Mungu akupe neema ya kuwa na uchungu. Ombea hali ulio nayo, mwambie Mungu nisaidie. Na ukishaombea uchungu, kaweke maji yako karibu na ile taa ya zamani ya madhabahu. Maji yako yatakaa pale kwenye ile taa. Hakikisha yana lebo kama nilivyosema. Sababu ule ndio ukuta wa maombi tutautumia. Utaweka pale, lakini kabla ya kuweka maji unaweka sadaka yako hapo, unamwambia Mungu, naweka agano la maji haya kuleta mlipuko wa mambo mazuri, matokeo makubwa ambayo sikuyajua, nitakapoyachukua Jumapili yakawe na matunda makubwa. Unaona leo ilibidi mje wengi, lakini mmerogwa kwa sababu wengi wanawazuia msipokee baraka. Lakini tangu sasa na siku zinazoendelea hamtazuiwa vile ambavyo mmekuwa mkizuiwa, kwa sababu wabaya wanaotufanya ukiwa wataondoka. Kila mmoja aombe kwa ufupi, halafu nenda katoe sadaka madhabahuni, halafu nenda peleke maji yako. Hakikisha yanakuwa na rebo maji yako ili yasipotee, ili yasipotee. Hakikisha unaandika jina, hayo maji yanakuwa na lebo yasipotee. Riko vasakoruboshanda. Baba asante, ninaweka wakfu kila mtu aliyeleta maji. Mungu, malaika wakaanza kuyatembelea kila tutakapokuwa tunaomba kuanzia sasa, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robo shika rabapaya Mando rovo kafa indosivo lakiza ngarabadeane imba robo shantarabagone karamama masanda mende ribakuria.